Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wapenzi wafuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna al-Islamiyya, tukiendelea na somo la hadith za Faslul Khamis katika hadithi ya 57. Ma rawahu al-Imamu al-Hakim, hizi ni hadithi zilizopokewa na al-Imamu al-Hakim al-mutawaffa, aliyetawafu sanata 405 hijriyata, mwaka wa 405 tangu kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi tutakazozisoma zimepokewa na al-Imamu al-Hakim. Man huwa al-Imamu al-Hakim? Imamu Hakim ni nani? Imamu Hakim jina lake yuaitwa Muhammad ibn Abdullah An-Naisaburi, anasibishwa na mji wa An-Naisabur. Hili jina Al-Hakim amepewa ama amebandikwa kwa sababu ya katika mwaka wa 359 wa umri wa al-Imamu al-Hakim ambaye ni Muhammad ibn Abdullah, alitawalishwa qadhi wa Naisabur. Kwa kule kuwa yeye ni qadhi ndio mwenye kuhukumu, likawa jina la Al-Hakim litaenea, litakuwa ni mashuhuri kwake yeye, akabandikwa Al-Hakim litawalihi alqadha, kwa sababu ya kutawali na kusimamia ukadhi. Na Alimamu Al-Hakim alizawa katika mwaka wa 321 Rabiul Awwal tarehe 3. Alimamu Al-Hakim akaanza kusoma akiwa na umri wa miaka akaanza kusoma katika mwaka wa 341 kusoma fani, hadithi, fiqhi. Ina maana kuhifadhi zamani ni kitu cha kitwabia. Fani zile alianza akiwa na miaka 10, akaenda sehemu za Khurasana na kutafuta ilmu na mashekhe, na akaenda pia Mawara an-Nahri, katika miji yaliyoko bara la Asia ya kati na kati, sehemu ambazo wanapatikana kina Alimamu al-Bukhari, kina Kazakhstan na kina Tajikistan na Janub ya Kazakhstan na Uzbekistan. Alimamu al-Hakim kitabu chake katika vitabu vyake maarufu ni Al-Mustadrak, ya kuweza kutadaraki ala sahihaini yale yaliyopungua katika sahihi mbili, Sahih Muslim na Sahih al-Bukhari. Na anao kitabu pia Al-Madkhal fi Usuli al-Hadith. Na vile vile Al-Imam al-Hakim alisoma kwa mashekhe wakubwa kama Ad-Daraqutni na Abu Bakar al-Qaffal ash-Shashi na Al-Imam Ibn Hibban na Ibn Abi al-Fawaris na Al-Khatib al-Baghdadi. Hawa ndio mashekhe wa Al-Imam al-Hakim. Wanafunzi wake maarufu ni kama Abu Nuaim al-Asbahani na Abu Bakar al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ni mwanafunzi wake, na Abu al-Qasim al-Qushairi na pia Ad-Daraqutni ni shekhe lake, pia ni mwanafunzi wake. Na uwezekana kulingana na fani, huku kasoma fani hii na yule ikawa hana, akapitia kwako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, khairul biqa'i almasajidu wa sharrul biqa'i alaswaqu, sahihun li ghairihi. Khairul biqa'i, khairi ya ziwanda, almasajidu ni misikiti, wa sharrul biqa'i, na shari ya ziwanda, alaswaqu ni masoko. Hii hadithi yatufundisha kuwa bora ya ardhi na sehemu ni zenye misikiti mingi.
Sababu mahali pakiwa na misikiti mingi watu watakuwa ni wenye kufanya ibada wengi, na watu wengi wakifanya ibada, radhi za Allah na kheri huwa zipo pale mahali. Na shari ya viwanda, yani sehemu mbaya ni penye masoko mengi, kwa sababu mahali pakiwa na masoko mengi huwa viapo vya urongo ni vingi, kudanganyana ni kwingi, waizi ni wengi, na mambo mabaya mabaya ni mengi. Watu kutofanya ibada pia kupatikana kwa wingi. Kwa hivyo inakuwa shetani yuko karibu pale mahali. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ijtanibul khamra fa innaha miftahu kulli sharrin. Ijtanibul khamra, liepukeni shizi, khamri. Khamri ni kila kilevi. Fa innaha, hakika ya shizi ama chenye kulewesha, miftahu kulli sharrin, ni ufunguo wa kila shari. So hasanun, hadithi hii ni hasan, yatufundisha tujiepushe na vitu vya kulewesha, kwa sababu mtu anapokuwa ashalewa hakuna jambo litakuwa la mshinda kulifanya, na viko viswa vingi vyenye kuthibitisha na mambo mengi ambayo yamefanyika wakati mtu alipokuwa na akili yake hawezi kufanya, lakini baada ya kutumia ulevi akafanya mambo makubwa ambayo yanasababisha ama yamemsababishia hasara na kusababishia na watu wengine hasara. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala yuhibbu kulla qalbin hazinin, hakika ya Allah, ya Allahu atukshiyeo, yuhibbu kulla qalbin hazinin, apenda kila moyo wenye huzuni, apenda kila moyo wenye huzuni. Yani hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakika ya Allah aliyotukuka, Allah Mungu mtukufu, Mola mtukufu anapenda moyo wa kila mwenye huzuni. Yani tujaribuni tuwe na nyoyo za kuhuzunika, kusikitikia, kuwa na huruma na wengine. Ile huruma imepotea siku hizi, watu hawasikitikiani, watu hawahurumiani, watu nyoyo zimekuwa ngumu, bali ni kinyume. Watu wengine hufurahi wanapoona wengine wana matatizo, na wengine hufurahi kimoyomoyo, wengine husema kwa moyo, kwa ndimi zao, kwa midomo, na furahi fulani kuwa mgonjwa ama kupata matatizo. Yatakana tuwe na huzuni, fulani ameingia hasara, fulani afya yake si mzuri, fulani amedhoofika, tuhuzunikeni. Hii ndiyo yatakana na yapendwa na Allah katika nyoyo zetu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man amarakum min alwulati bima'asiyatin fala tuti'uhu. Man amarakum min alwulati, mwenye kuwaamrisha nyinyi miongoni mwa hawa watawali, mwa hawa watawala, bimaasiyatin, wala maasiya, fala tuti'uhu, basi musimtiini. Hasanun, hii ni hadithi hasan, yatufundisha kuwa yoyote katika viongozi atakayetuamrisha kufanya jambo la maasiya lililokatazwa na sheria, fala tuti'uhu, basi tusimtiini. Tuwe na mipaka ya kuwasikiza wakubwa wetu. Leo utaona watu hutumwa na viongozi kwenda kuwafanyia watu uliwatwi, mshike yule kamfanyia uliwatwi, na watu waenda wakafanya mtu uliwatwi. Nendeni mkamvunjie mtu duka lake, kwa kuwa ni kiongozi, watu wakaenda wakafanya. Chukueni mapanga mkawapige watu fulani, mumharibie mtu fulani mkutano, watu chukua mapanga kwa kuwa ni kiongozi. Angalia, je, hili ambalo naamrishwa na kiongozi lafaa? Na hii tabia iko hata majumbani. Wazazi wakikosana, utaona huambia usende kwa mtu fulani, pengine yule ni kizazi, Arhamakum arhamakum, usende kumuunga, usimsalimie. Salamun qawla min rabbir rahim. Ikhtilafu ziko, makosa yako yatafutwe njia ya kusuluhishwa yale makosa, lakini asitake kusuluhishwa kwa maasiya. Mtoto akaambiwa usimsalimie babako, pengine mama na baba wamekosana, mama yuamkataza mtoto kutomsalimia babake, ama baba yuamkataza mtoto kutomsalimia mamake, na mfano na mifano kama haya. Ama mtu amekosana na ndugu yake ama dadake, anaingiza ule ugomvi katika vitu ambavyo sheria iko juu yake ama iko mbele yake. Kwa hivyo haifai yule aliyoamrishwa kutii amri ambayo italeta maasiya ama imefungamana na maasiya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha ahabba ahadukum akhahu falyuallimhu annahu yuhibbuhu. Idha ahabba ahadukum akhahu, pindi akimpenda mmoja wenu nduye, falyuallimhu, na miuze, manake na amjulishe, annahu, kuwa yeye, yuhibbuhu, ampenda. Sahihun, hadithi hii ni sahih. Pia itufundisha kuwa tupendane tena kwa kukusudia, sio kupendana kimoyomoyo. Kama vile twachukiana kidhahiri, simpendi kweli kweli fulani, sitaki hata kumuona, ama mwingine humkabili, wewe sikupendi. Hii hakuna katika Uislamu, iko na kupenda. Wewe nikikuona nafurahishwa na wewe, na kwa kila ambalo limekupendeza kwa mtu, kuna kumpenda mtu kama mtu, bwana nakupenda sana, na ukitaka waweza ukatia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ama nakupenda nikikuona unavyozungumza mashallah huwa nafurahi, unavyotoa darsa nakupenda darsa zako, unavyotangamana na watu napenda unavyoketi na watu. Yaani tuambiane maneno kama haya, lakini kinyume yake haipendezwi, haisuniwi kumwambia mtu simpendi. Na wengine huwa hawampendi tu mtu kwa kuwa watu hawampendi naye hawampendi. Sasa sunna ni tupendane, wala si lazima iwe wanawake, sisi sote kwa ujumla. Iliyoko sana ya wanawake, hii yaelezwa Waislamu kwa umumu. Yoyote ni mtu wako wa karibu, ni rafiki yako, ni aliyekupendeza, faida yake ni nini? Basi hujenga mahaba. Yule mtu akijua wewe kuwa wampenda, atakuwa na ilaka kubwa na wewe, ima kuwa wampenda kama yeye, ama wapenda kazi yake, ama wapenda ufundishaji wake, ama wapenda kusoma kwake. Chochote kile kilokupendeza ukimwambia, basi yeye atakifanya kwa uzuri zaidi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, duru ma'a kitabillahi haithuma dara. Sahihun. Duru ma'a kitabillahi, duru ma'a kitabillahi, zungukani pamoja na kitabu cha Allahu. Haithuma dara, njeo kizungukapo, njeo kizungukapo, yani tembeeni, zungukeni na Qur'anul Karim. Haithuma dara, popote inapozunguka. Maana yake tushikane na hukumu ya Qur'anul Karim. Mahali pa haki Qur'ani imesema tushikane nayo. Haithuma dara, popote Qur'ani ilipoenda, ilipohukumu, nasi tusimame nayo. Yamaanisha nini? Yamaanisha sio wakati wengine twashikana na Qur'ani, wakati wengine twaipinga Qur'anul Karim. Tukitaka twataka aya, Mahali ambayo tuwaona hapa tutabanika, hatutaki aya, tunataka maneno mengine. Kila mahali kwetu tushikanane na kitabu cha Allah. Katika kila jambo Qur'an, katika kila jambo Qur'an. Ama Qur'ani kila ilipoenda ama iliposema jambo tuifuate, sio mahali pengine tuifuata, mahali pengine tuikhalifu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.